Nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilikuwa nahitaji watoto mapacha.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fortunata Mnembo.
Ndio.
Natokea Masasi, Mtwara.
Aha.
Nilikuwa nahitaji nipate mapacha.
Ndio.
Nikawa najiungamanisha nyumbani, nabariki mafuta na maji.
Ndio.
Nikapata ujauzito.
Ukapata ujauzito.
Ujauzito. Nilipoenda kucheki kipindi kina miezi mmoja, nikaambiwa una mapacha watatu.
Subiri, ulikuwa unataka mtoto?
Nilikuwa nataka mapacha.
Ulitaka mapacha, ulikuja kwenye maombi?
Sijafika kwenye maombi hapa, nilikuwa najiungamanisha nyumbani.
Kwenye TV.
Kwenye TV.
Ukasema nataka mapacha wa kiume wa kike?
Nataka mapacha jinsia yoyote.
Aha.
Mungu amenibariki, nimepata mapacha watatu.
Watatu. Haya, haya, hebu wainue juu. Wainueni juu tuwaone. Haleluya. Haleluya. Jirani we. Jirani we.
Jirani ye.
Jirani we.
Jirani we.
Jirani we.
Jirani we. Hakunyamaza nilipomuita.
Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia.
Leo, leo, leo.
Leo nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja, nimekuja leo, leo.
Leo nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja kunyamaza nilipomuita.
Hakunyamaza nilipomuita.
Aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomuita. Aliitika leo, leo.
Leo nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja.
Haleluya. Oh. Sema ayaya. Uliomba mapacha.
Niliomba mapacha jinsia yoyote.
Umepata watatu.
Watatu kwa kishindo.
Kwa kishindo
kubwa sana.
Hebu waleteni hapa. Woo. Glory to God. Nani mtenda miujiza? Alijiunganisha. Mimi sikuwa nyumbani kwake.
I wasn't in her house.
Lakini nilifika nyumbani kwake kwa njia ya TV.
But I arrived at her house through TV.
Na yeye akaamini akajiunganisha.
She believed and connected.
Kama anavyopokea Kawe na mimi napokea huku.
As they receive a cow, I also receive here.
Mapacha wangapi?
How many twins? Triplets.
Okay, kuna watu wanataka mapacha wanne. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
There are those who want four quadruplets.
Kuna watu wanataka mapacha watatu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
There are those who want triplets.
Kuna watu wanataka mapacha wawili. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
There are those who want twins.
Jana pale Mwanza, sijui kama waliweka ile walichukua TV hiyo.
Receive the name of Jesus. Yesterday at Mwanza,
Pale Mwanza niliita watu waliobeba mimba na kupata watoto na wale wa mapacha.
they at Mwanza, I called people who were conceived after the prayers of the crusade that was last year.
Baada ya maombi ya kongamano niliyokuweko mwaka jana. Watu waliokuja huwezi kumaliza haraka kuwawekea mikono.
People who came, you cannot finish quick to lay hands on them.
Sema amen.
Say amen.
Wanawake waliokuwa hawana watoto wamebeba watoto.
Women who didn't have children carry children.
Wengine mapacha, ilikuwa mstari wa mapacha niliweka pamoja.
Others twins, it was a line.
Sema amen.
Twins, I put them together.
Na wewe pokea mapacha wako.
And you to receive your twins.
Mko tayari?
Are you ready?
Ninaingia Karagwe.
I'm entering at Karagwe.
Lakini kabla ninapomaliza Karagwe, Jumapili inayokuja Tunafuta kesi Dar es Salaam katika jina la Yesu Kristo.
As I finish at Karagwe, Next Sunday, we are erasing the case in Dar es Salaam in Jesus' name.
Amen.
Hebu sema kesi zote zimekwisha.
All cases are finished.
Kesi zote zimekwisha.
Sema tena,
All cases are finished.
Kesi zote zimekwisha.
kesi za magonjwa,
The cases of
Zimekwisha.
kesi za umaskini,
disease, the cases of
Zimekwisha.
kesi za kutokuzaa,
poverty, the cases of not
Zimekwisha.
kesi za kutokuolewa,
giving birth, the cases of not
Zimekwisha.
kesi za kutokujenga,
being given to marriage, the cases of not
Zimekwisha.
kesi za madeni.
building, the cases of death.
Zimekwisha.
Juma ngapi?
When
Najua kuna watu wanatazama Kongo.
I know there are those who are watching from Congo.
Napenda kujua wale watu wanaosimamia Kongo pale, watu wanaosimamia TV ya Kongo. Napenda kujua ni saa ngapi mpaka saa ngapi. Nafikiri saa 5:30 mpaka saa 6:30 kama sikosei. Watu walioko Kongo, pokeeni baraka, pokeeni kibali, pokeeni neema, pokeeni kuinuliwa.
People of Congo, receive blessing, receive favor, receive grace, receive being lifted.
Nguvu za Mungu zikawafunike kule mliko.
May the power of God cover you where you are.
Watu mliopo Tanzania, kwenye TV, kwenye redio, pokeeni upako wa baraka za kuvuka mipaka.
People who are in Tanzania, on TV, on radio, receive anointing of crossing borders.
Nguvu za Mungu ziwafunike kule mliko.
May the power of God cover you where you are.
Kwa jina, pigia Yesu makofi mazuri.
In the name. Clap your hands to Jesus before God.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus before God.
Arise.
In shine.
Yesha.
Simamia hapa brother, ili usimnyime yule naye hapa. Vuka hapa. Vuka hapa. Aha. Hallelujah. Wote inua mikono juu, sema napokea, napokea, napokea.
All of you lift your hands, say, I receive, I receive, I
Anapokea.
Ili wote mpate picha.
receive.
I love you.
Yes.
Nasikia upako. Watoto mapacha watatu.
Three triplets.
Nasikia kuna mwanamke anasema hao nizae mwakani.
I hear the woman saying that she give birth to receive as you want in the name of Jesus.
Pokea kama unavyotaka in Jesus name. Una furaha. Wewe ni bibi yake.
Mimi bibi yake.
Bibi ya watoto.
Ndio.
Na wewe?
Bibi yake.
Ah, mabibi wawili wote mmebeba.
Amina.
Mmefurahi?
Nimefurahi sana.
Wewe unataka kushika mic. Hello? Tuendelee.
Baada ya kujifungua hawa watoto, mtoto mmoja
Wa mwisho.
wa mwisho akagundulika na uvimbe kwenye figo.
Aha.
Wakaniambia inabidi nije Muhimbili kwa ajili ya operation.
Ndio.
Kwa kipindi hiko mimi sikuwa na hela.
Aha.
Nikasema hapana, nitapambana nyumbani.
Utapambana nyumbani kivipi?
Nitapambana mafuta na maji ya upako.
Ya upako. Aha.
Tukaendelea na kujiungamanisha kwenye Komboa Familia. Baadaye tukaambiwa baada ya miezi 8 turudi tena hospitali kwa ajili ya uchunguzi.
Aha.
Tulivyoenda miezi 8, ule uvimbe kwenye figo haukuonekana, wakagundua kuna maji.
Aha.
Kuna maji kwenye figo.
Ndio.
Wakaniambia inabidi wayatoe maji kwa njia ya mkojo.
Aha.
Wakanipangia tarehe ya kwenda kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Siku ambayo nimepangiwa kwenda, wakaingia kwenye vipimo, walivyocheki wakaona yale maji hamna.
Nayo yametoweka.
Ni Yesu.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amekutendea?
Yesu Kristo.
Naomba mafuta niwabariki watoto hao.
Yule daktari baada ya kumchunguza tena, alinichunguza awamu ya kwanza, akaniuliza ulipokuja miezi 8 tulikupa dawa yoyote?
Alipomchunguza mtoto, umetumia?
Dawa yoyote?
Ndio.
Nikamwambia hapana, hamkunipa dawa, hata Panadol sikupewa.
Hata Panadol.
Sikupewa.
Aha.
Wakaniuliza nyumbani ulitumia dawa yoyote? Nikamwambia hapana. Sasa ni nani ambaye amemponya mwanao?
Amemponya mtoto.
Nikasema ni Yesu. Wakaniuliza au unamtumia Mwamposa?
Haleluya. Daktari ndio anakuuliza.
Ndio.
Anasemaje?
Au
Unamtumia Mwamposa?
unamtumia Mwamposa ni Ndanda hospitali. Waliniuliza hivyo.
Wapi huko?
Ndanda.
Ndanda.
Iko Masasi.
Ndanda iko wapi jamani? Masasi.
Masasi.
Amejuaje yeye?
Sijajua, ila aliuliza hilo swali. Au nikamwambia Mafuta na maji ya upako.
Ukamwambieje? Ya upako. Unajua ukisikia hivyo jua wameshuhudia watu wanapona, waliosema ni wagonjwa wakirudi pale wamepona.
You know, when you hear that, know that they've witnessed people are healed. Those who say like are sick, when they go back there, they're what have you used?
Umetumia nini? Mafuta ya upako.
Anointing oil.
Sasa wao hawaelewi, hawajui ni nguvu ya Mungu.
They don't know it's the power of God.
Anasema eti au umemtumia Mwamposa.
They say, oh, all have used Mwamposa.
Haleluya.
Hallelujah.
Mponyaji ni nani?
Healing, the healer is who?
Mimi ni mtumishi wake.
And I am his servant.
Na leo Mungu atakusaidia.
And today God will help you.
Kwa jina
In the name of Jesus.
ukasema nimemtumia Mwamposa.
Nikasema ni maji na mafuta ya Mwamposa. Sijaenda hata huko Kawe.
Pigia Yesu. Eh?
Sijaenda hata huko Kawe.
Ukasema sijaenda hata kao
Ni maji nyumbani, maji ya kwenye maji ya bombani na mafuta ya kupikia.
ya bombani. Sasa kuna watu wanasema labda yale mafuta yako Mwamposa kuna kitu anatumbukiza.
Now the people are saying maybe the oil of Mwamposa, there's something that they put.
Sasa tumshike na huyu dada alitumbukiza nini?
Now let us catch this sister and ask, what did you put in the oil?
Labda kuna kitu apostle anaweka ni upako.
Maybe there's something it's the anointing.
Na yeye anaposema alitumia maji na mafuta ya upako ya nyumbani, hayakuwa ya upako mpaka ameyainua kwenye TV, nimeyatamkia na akayachukua kwenda kuyatumia.
But they say, I used anointing oil of home. They weren't of anointing until he left it on TV. I declared to them, and she took and go use them.
Watoto watatu double double. Ai. Baba yao yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Amefurahi.
Amefurahi sana.
Anaangalia saizi. Anafuatilia.
Sijajua kama anaangalia sasa hivi.
Tuamini anafuatilia. Muangalie, mwambie baby,
Baby, tumepata.
tumepata baraka. Muulize unataka wengine? Muulize.
Unataka wengine?
Haleluya. Au mtaamua wenyewe alafu mtasema tena mnataka. Sawa. Huyu anaitwa nani? Ikram. Ikram, na kubariki utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Uwe mtoto wa baraka, nyota yako ikang'ae kwa jina la Yesu. Na huyu
Kaimu. Kaimu.
Kaim. Kaim, na kubariki utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu in Jesus name. Ni yupi alikuwa na uvimbe kwenye figo?
Ni huyu hapa.
Huyu ambaye ni mjanja. Nataka kuwa mhubiri wa injili huyu. Bora sasa unapiga makelele, kwani kwamba unakwaza watu. Jirani.
Mbona sasa unafurahia sana, ni nini Bwana amekutendea? Jirani we.
Jirani we.
Mbona sasa unashangilia sana, nini Bwana amekutendea? Jirani we.
Amen. Ukiwaona hawa wako tofauti, yaani kila mtu ana tabia yake. Huyu mjanja sana, ila na utulivu kidogo. Huyu ni mtulivu zaidi. Huyu atakuwa preacher huyu. Haleluya. Haya, mbarikiwe sana. Na nyinyi mbarikiwe bibi zake kwa jina la Yesu. Mama yao ubarikiwe, na ukitaka wengine upokee tena in Jesus name.